Kwa hiyo Duke amekuja mbadala.
Anacheza wapi mda? Wewe mtazame Duke Abuya. Fanya comparison. Uone kwamba kuna mbingu na uone kuna ardhi. Wewe mwangalie Duke Abuya, mwangalie Mjelajela. Uone kuna mbingu na ardhi. Ah, kwa mkweli wewe uone kama hapo kuna mbingu na ardhi?
Lakini kwa hiyo Duke, mimi naona watu wataalamu.
Uoni?
Mimi naona watu wataalamu kwa sababu nawafahamu.
Mtaalamu mmoja ni mtaalamu wa jela, mwingine mtaalamu wa pitch, Duke Abuya.
Na msimamo wenu kama klabu ukoje?
Mawili, kamati ifanye kazi yake, kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. La pili, tumeona Mjelajela. Sisi hatuna shida na wewe. Kwa kiwango chako unaweza timu nyingine ukaisaidia. Hatuna problem kabisa, no problem na sisi. Tunataka ucheze mpira. Ila tunataka utambue kwamba ulikosea, uombe msamaha.
Ndio hiyo hadharani mlomwambia. Kumbe ni kweli.
Hiyo ni kweli, hiyo ni msimamo, na hii jambo nimewaomba viongozi wangu wanikabidhi mimi. Maana mimi ndio mamlaka ya Nongwa duniani.
Mamlaka ya nini? Ya Nongwa.
Nikilishika jambo ninalala nalo mpaka naliota.
Oh.
Yaani nikishakuwa na Nongwa nalala nalo mpaka naliota hilo Nongwa langu. Kwa hii nimwambia viongozi naliomba.
Unapenda mambo mengi.
Mimi nilifuatilie, nitalifuatilia mpaka msamaha utakapoombwa. Kwa hiyo nimempa 2 weeks za kuomba msamaha Instagram. Apost aseme nimekosea, Yanga mimi ni mtoto, naombeni mnisamee. Na akisema hivyo tushamsamee.
Kweli?
Yaani ni neno hilo tu.
Yusuf Kagoma, yani aseme tu hivyo.
Neno hilo tu, neno hilo tu. Aseme tu nisameeni nilikosea. Tumemaliza, roho imekuwa safi. Hatuna shida sisi. Sisi tunakuwa utambue ulitukosea basi. Yaani utambue tu kama nilikosea basi.
Aseme.
Yaani kusema hivi ina ugumu gani?
Lakini kuna taarifa kwamba nimeona mitandaoni, sio kama ni kweli ama ni uongo. Wanasema kwamba anapiga simu kwa viongozi hapokelewi. Hiyo kweli?
Hatutaki simu, hatutaki simu.
Anapiga.
Hatutaki simu.
Lakini anapiga
Sijui mimi, lakini nakwambia mimi natoa taarifa. Hatutaki simu wala message za mtu. Tunataka msamaha pale kwenye page. Basi.
ya kwake mwenyewe.
Yake mwenyewe, na sio post management, sijui mjumbe, wewe uliyekuja ndo umalize. Yaani ulianzisha mwendo umalize mwendo. Posti pale pap, naombeni msamaha. Kama atakuandikia nani, atakuandikia nani, atakuandikia nani, post wewe. Ukisha post nimekusamehe.
Yuko huru kucheza kule kwa wekundu wa Msimbazi.
Yaani asubuhi tu sisi tumsameheni, tushamaliza. Sisi tuna wenye kesi, kwani mahakamani unaweza kupewa kesi afu kesho ukabia sitaki kuendelea na kesi? Sisi tuna wenye kesi. Akishasema samahani, si asubuhi tu. Kwa hiyo mpimeni yeye sasa weledi wake. Sisi tushamaliza. Akisema samahani, tunaona mikono endelea. Lakini hivi hivi mwaka huu, mwaka huu mbona hatufuniki kombe? Shawaambia mwaka huu mwanaharamu hawezi kupita kwa sababu kombe alifunikwi.
Kwani kama mwanahamu apite.
Yaani nini yena yena nginja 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 ndio hiyo mwaka huu. Yaani nginja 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 mpaka mwisho.
Nginja nginja mwanzo mwisho.
Either aseme jamani I'm sorry. Na hizo ni 2 weeks. Baada ya wiki mbili msamaha unaofuatia ni kwenda mlima Kilimanjaro akiwa amevua shati. Ipo na singlet na pants.
Vinawezekana vipi?
Anatakiwa aombe msamaha afu alie sana. Hizo ni baada ya, yaani tutagundua kwamba huyu mtu ni jeuri, hataki msamaha.
Mbona masharti ni magumu sana?
Kwa hiyo tunaongeza sharti. Atoke hapa akodiwe basi nini aende sio ndege, akodiwe basi.
Kwa nini basi sasa?
Aende mpaka Kilimanjaro. Atembee kwa mguu mpaka geti la Malango. Apande juu kule. Umeelewa?
Wewe mwenyewe hujafika lakini au umefika?
Apande juu, nilifika sema sikuposti.
Umefika?
Apande juu.
Kwa nini hukuposti?
Vitu vingine basi na post for adventure baadaye.
Au ulikuwa hoi?
Apande juu, fika juu, abaki na singlet na bukta. Apige magoti. Aseme kwa sauti, Yanga nisamee. Baada ya hapo aangue kilio, chozi la maana, ndo tamsamehe. Kwa hiyo hizi wiki mbili ni wiki za Instagram.